Lakini kwa sababu huyu Muhammad bin Abdul Wahhab njia ya kuhuisha hizi fikra zake na au hii madhhabi yake ilikuwa ni njia ya uuaji, ni njia ya unyang'anyi, ni njia ya uporaji, ni njia ambayo kwamba iligubikwa na umwagaji damu usiokuwa na kifani katika karne hizi za karibu. Kwa hivyo baada ya muda sasa watu kuanza kufahamishwa huu uwahabi na nini, ikawa jina hili sasa wanaanza kulikataa. Lakini huko siku za nyuma walikuwa wakijinasibisha na wakikubali kuitwa. Wakawa kwa sababu ya haya ambayo kwamba tulioeleza, wakawa hawalizaki jina hili, wakajibandika jina lingine ambalo kwamba toba nalo lilikuwako, ambalo kwamba ni as-salafia, kwamba wao wakasema sisi ni watu ambao kwamba tunafuata mwongozo wa wema waliotangulia, na kiuhalisia wako mbali kabisa na mwongozo wa wema waliotangulia. Wakajiita salafia, ni jina la pili. Kwa hiyo tumepata kuna Wahabi, kuna salafia. Lakini hawa salafia wenyewe wakaja wakagawana, wakakatana mapande, ikawa kuna salafia jadida, kuna salafia kadima. Kisha makundi haya pia yakakatana mapande. Utasikia kuna wengine sio wanaitwa Haddadia, kuna wengine wanaitwa Madakhila, kuna wengine wanaitwa kadha. Ni makundi mingi, lakini yanarudi katika kiini cha alwahabia au as-salafia au as-salafia alwahabia, masalafi mawahabi. Kwa hivyo ukisikia mawahabi, ukisikia masalafi, ukisikia ansaru sunna, jina lingine pia hilo ni hao hao, ni jina hili moja, ni kundi hili moja, ni sura mbili, lakini shilingi ni hii moja. Huku kuna simba, sijui huku kuna sura ya fulani, lakini shilingi ni hii moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tutakuwa tuna radi majibu ya kielimu dhidi ya Shia mmoja anaitwa Shafi Basalim, dhidi ya maneno yake alipokuwa anauelezea uwahabi. Huyu Shia tamka maneno mabaya, maneno ya uongo dhidi ya Waislamu Ahli Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun. Wakati anauelezea ule ambao yeye anauita uwahabi, anasema uwahabi sisi tunaukataa, na ni sisi ambao tunajinasibisha na sunna tunaukataa uwahabi, tunakataa kuitwa mawahabi kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ameuanzisha uwahabi kupitia katika njia mbaya, njia ya unyang'anyi, njia ya uporaji, njia ya mauaji na umwagaji wa damu. Ndio maana sisi tunapoitwa mawahabi tunakataa.
Lakini kwa sababu huyu Muhammad bin Abdul Wahhab njia ya kuhuisha hizi fikra zake na au hii madhhabi yake ilikuwa ni njia ya uuaji, ni njia ya unyang'anyi, Ni njia ya uporaji, ni njia ambayo kwamba iligubikwa na umwagaji damu usiokuwa na kifani katika karne hizi za karibu. Kwa hivyo baada ya muda sasa watu kuanza kufahamishwa huu uwahabi na nini, ikawa jina hili sasa wanaanza kulikataa. Lakini huko siku za nyuma walikuwa wakijinasibisha na wakikubali kuitwa. Wakawa kwa sababu ya haya ambayo kwamba tulioeleza, wakawa hawalizaki jina hili, wakajibandika jina lingine ambalo kwamba toba nalo lilikuwako, ambalo kwamba ni as-salafia, kwamba wao wakasema sisi ni watu ambao kwamba tunafuata mwongozo wa wema waliotangulia, na kiuhalisia wako mbali kabisa na mwongozo wa wema waliotangulia, wakajiita salafia, ni jina la pili. Kwa hiyo tumepata kuna Wahabi, kuna salafia. Lakini
Sisi ambao ndio masalafi, kwa sababu Waislamu wanasikia kupitia mitandao na wengine wanasikia kupitia mitaani, wengine wanasikia kupitia kwenye hutuba, kwenye mihadhara ya hao wanaosema mawahabi. Sisi tunasema ya kwamba uwahabi ambao wanaosema hawa masufi na mashia marafidha ni uwahabi ambao wa uongo, kwa sababu kila kitu ambacho wanakitumia katika kuelezea uwahabi unakuta ni cha uongo. Mfano, wanasema kwamba mawahabi wananyang'anya misikiti, wanapora misikiti. Ukisema kwamba mawahabi ni wale watu wanaopora misikiti, utakuta hata nyinyi ambao mnatuita mawahabi, hata nyinyi pia mnaingia kwenye uwahabi, kwa sababu kwa wanaofuatilia, aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ametenguliwa, kuna klipu ilizagaa mitandaoni, anasema ya kwamba alikutana na watu walioweka msikiti bondi, wameweka benki bondi msikiti, na wengine kabisa wameuza msikiti, tena wamemuuzia mnaswara, na watu wao hawakuwa katika sisi, ni wao wenyewe masufi. Je, nao ni mawahabi? Lakini wanasema uwahabi, mawahabi wa miongoni mwa sifa zao wanatukana watu. Ukisema hivyo hata nyie masufi mnaingia kwenye uwahabi, sababu maneno yake aliyozungumza yeye mwenyewe Shafi Basalim ya kumtuhumu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi ni matusi, kumtuhumu mtu uongo, jambo ambalo hakulisema. Ukasema kwamba dawa yake alisimamisha kupitia unyang'anyi, uporaji, uuaji, kumtukana huko. Je, na wewe ni Wahabi? Kwa masufi na mashia marafidha, uwahabi wanashindwa kuuelezea kwa mipaka yake. Unapokuwa unaelezea kitu siku zote, hasa hasa katika mambo ya kielimu, lazima uelezee kitu, ulete taarifu shamili alafu mani. Mfano, wewe ukiambiwa kwamba wewe ni Muislamu, taarifu ya Muislamu ni ipi? Muislamu ni yule ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo ndio Muislamu. Tena akasema na akaitakidi kwenye moyo na akafanya vitendo vinavyoakisi ile la ilaha illa Allah aliyoisema na kuitakidi, huyo sasa ndio Muislamu. Hii ni taarifu ni shamil, alafu ni mani, ina mipaka kwamba ala, kumbe mwenye kusema la ilaha illa Allah akaitakidi na akatendea kazi, huyu ndio Muislamu. Lakini ukisema kwamba maana ya mawahabi ni wale wanaotukana watu, Alafu wewe ukasema mimi si Wahabi, aliyokuwa unatukana. Hiyo ni taarifa ambayo sio sawa sawa. Lakini kama uwahabi ambao wanatuita sisi ni yale aliyoyafundisha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab pasina ya kuzua na kuongeza uongo, sisi tunaukubali uwahabi huo, tunasema yalla, tunasema alhamdulillah. Kama uwahabi mnaousema ni ule kweli aliousema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliyofundisha, basi sawa. Al-Allama Al-Mula Imran bin Ridwan anasema in kana tabi'u Ahmad mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahhabi, ikiwa mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wahabi, basi mimi ninakiri kwamba mimi ni wahabi. Amfi sharika anil ilahi falaysa li rabbun siwa almutafarridi alwahabi, ninapinga ushirika kwa Allah na mimi sina mola isipokuwa almutafarridi, isipokuwa Allah wa kipekee, Allah wa pekee, alwahabi, mwenye kutoa. La qurbatan turja wala wathanun wala qabrun lahu sababun min alasbabi, hakuna qurba ambayo inatarajiwa wala hakuna mizimu na masanamu wala hakuna kaburi ambalo linaweza kuwa na sababu ya kuninufaisha. Kalla, si hivyo tu, wala shajarun wala hajarun wala ainun wala nusubun min al-ansar, si hivyo tu, bali na mti, hakuna mti wowote wala hakuna jiwe lolote wala hakuna kijicho chochote wala hakuna masanamu wala hakuna sanamu lolote katika masanamu ambayo yanaweza yakanidhuru, pasina ya matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi beti hizi na haya mashairi yanamaanisha ya kwamba ikiwa wanatuita sisi mawahabi kwa sababu tunasema kwamba Mola wetu ni mmoja na tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na tunapinga miungu inayoabudiwa kinyume na Allah, na tunapinga masanamu, tunapinga mawe, tunapinga miti ambayo wanaiabudia, na tunapinga kwamba ibada hazipaswi kwenda kwa waja wema, kwenda kwa malaika, kwenda kwa majini, bali inapaswa ipelekwe kwa Allah. Kama ni hivi, sisi tunakiri kwamba sisi ni Wahabi, walhamdulillah. Na haya ndiyo aliyoyalingania Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Akasema Bwana Shafi Basalim, huyo ambaye tunakusudia kumjibu katika muhadhara wa leo, ya kwamba Uwahabi ndiyo usalafi.
Lakini kwa sababu huyu Muhammad bin Abdul Wahhab njia ya kuhuisha hizi fikra zake na au hii madhhabi yake ilikuwa ni njia ya uuaji, ni njia ya unyang'anyi, ni njia ya uporaji, ni njia ambayo kwamba iligubikwa na umwagaji damu usiokuwa na kifani katika karne hizi za karibu. Kwa hivyo baada ya muda sasa watu kuanza kufahamishwa huu Wahabi na nini, ikawa jina hili sasa wanaanza kulikataa. Lakini huko siku za nyuma walikuwa wakijinasibisha na wakikubali kuitwa. Wakawa kwa sababu ya haya ambayo kwamba tulioeleza, wakawa hawalizaki jina hili, wakajibandika jina lingine ambalo kwamba toba nalo lilikuwako, ambalo kwamba ni as-salafia.
Kwamba wao wakasema sisi ni watu ambao kwamba tunafuata mwongozo wa wema waliotangulia, na kiuhalisia wako mbali kabisa na mwongozo wa wema waliotangulia. Wakajiita salafia, ni jina la pili. Kwa hiyo tumepata kuna uwahabi, kuna salafia. Lakini
Kwamba uwahabi ndio usalafi. Sasa usalafi ukija kuufahamu lazima uzingatie vitu vikuu vitatu. Ukija kuufahamu usalafi, sababu ametaja kwamba uwahabi ndio usalafi, na usalafi umegawanyika makundi mengi. Akataja kuna Hadadia, Salafia Jadida, Salafia Kadima, Ansaru Sunna, Madakhila. Akasema haya yote ni majina ya uwahabi haya, yani usalafi, Ansaru Sunna, Salafia Jadida, Hadadia, Madakhila, Ansaru Sunna. Haya yote haya ni majina ya uwahabi haya ni majina yanayotengeneza kitu kinachoitwa uwahabi. Lakini majina haya, sema haya majina yote ni majina ya usalafi. Naam, haya majina yote ni majina ya usalafi, usalafi ambao ni uwahabi. Sasa ili hilo lithibitike kwamba Hadadia ndiyo masalafi, Ansaru Sunna ndiyo masalafi, Salafia Jadida ndiyo masalafi na wengineo, ili lithibitike hilo lazima tuujue usalafi ni nini. Wenda mtu anazungumza usalafi alafu hajui usalafi ni kitu gani. Na hapa nitatumia fursa hii kuelezea maana ya usalafi. Sasa kabla hatujaujua usalafi, inatakikana kwanza tujue mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kabla hujaujua usalafi, jambo la kwanza lazima ujue kitu kinachoitwa almanhaju. Lazima ujue kitu kinachoitwa almanhaju, ndipo utakapojua usalafi ni kitu gani. Almanhaju huwa at-tariqu alwadihu wa wasilatun muhaddadatun tusilu ila ghayatin muayyanati, walmanhaju min an-nahji. Qala ar-Raghib al-Asfahani rahimahullah, an-nahju at-tariq al-wadih wa nahaja al-amru wa anhaja wa wadaha, wa nahju at-tariqi wa minhajuhu, wa nahju at-tariqi wa minhajuhu. Qala ta'ala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, wa minhu qawluhum nahja ath-thawb wa anhaja bana fihi atharu al-bila wa qad anhajahu al-bila. Kiufupi, maana ya manhaj ni njia iliyokuwa wazi na ni njia ambayo ina mipaka maalum ambayo inamfikisha mtu katika lengo. Yani manhaj ni njia maalum ambayo ina uwezo wa kumfikisha mtu katika lengo fulani. Hiyo ndio maana ya manhaj. Kwa ili ujue usalafi lazima ujue maana ya nini? Ya manhaj. Ukishajua maana ya manhaj, sasa inatakikana ujue maana ya as-salaf. Ujue maana ya nini? Ya as-salaf. Maulama rahimahumullahu ta'ala wameleta taarifu mbalimbali kuhusu as-salaf katika maana ya istilah. Ukiwa unaelezea as-salaf katika maana ya istilah, unaielezea kwa kulingana na mazingatio mawili. Mazingatio ya kwanza As-salaf kwa maana ya zama, unaelezea salaf kwa mazingatio ya zama maalum. Anasema Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, madhhabu ahli al-hadithi wa hum as-salaf min al-qurun ath-thalatha, madhehebu ya watu wa hadithi nao ndio salafu hao, yani ahlul hadithi ndio salafu ambao waliishi katika karne tatu. Wa man salaka sabiluhu, na yule aliyepita katika njia yao, min al-khalaf, katika khalaf, yani waliokuja baada yao. Na dalili inayotumika katika hiyo ni hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairun nasi qarni, Mtume anasema watu bora ni watu wangu, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia. Kwa as-salaf, kwa mazingatio ya zama, ni wale watu ambao waliishi katika zama tatu bora: masahaba, matabiina na matabi'i tabiina. Hawa wanaitwa salaf kwa kuzingatia zama. Lakini una uwezo wa kuwaelezea salaf kwa kuzingatia itikadi na manhaj ambayo tumeelezea kule kwamba manhaj maana yake ni njia ya wazi inayomfikisha mtu katika lengo maalum. Sasa ili uwajue salaf, una uwezo wa kuwaelezea kwa kulingana, una uwezo wa kuwaelezea salaf kwa kuzingatia itikadi na njia ambayo inafikisha katika lengo. Anasema Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, as-salafiyyu bifathataini wa huwa man kana ala madhhabi salaf. As-salafiyyu kwa fatha mbili, yani sin yenye fatha na lam yenye fatha, as-salafiyu wa huwa man kana ala madhhabi salaf, ni yule ambaye ni mtu ambaye anamwabudu Allah, anafanya ibada zake kwa kulingana na dini ambayo inapita katika mapito ya salaf. Tunaelewana? Salaf wale ambao tumewaelezea kwa maana ya wale walioishi katika zama zile. Kwa atakaye muabudu Allah kwa kutumia yale waliokuwa nayo salaf wanaoelezewa kwa kulingana, kwa kuzingatia zama, pia huyo anakuwa nani? Salaf. Waqala Safarini, anasema al-Imam Safarini, al-murad bi madhhabi salaf, makusudio ya madhhabu ya salaf. Sababu hapa tunaelezea as-salaf kwa kulingana au kwa kuzingatia itikadi na manhaji. Yani manhaj maana yake ni madhehebu ama njia ya wazi inayomfikisha mtu katika lengo. Sasa mazingatio, makusudio ya madhhabu ya salaf, ma kana alayhi sahabatu alkiram, ni yale ambayo waliyaitakidi na kuyazungumza na kuyafanya masahaba watukufu ridwanullahi alayhim, radhi za Allah ziwe juu yao, wa ayanu tabi'ina lahum biihsani, na yale walioyaitakidi na kuyafanya na kuyazungumza matabiina wema uwe juu yao, wa atba'ihim, na wafuasi wao, yani wanafunzi wa matabiini, wa aimatu dini, na wale viongozi wa dini, yani wale maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, katika wale ambao umeshuhudiliwa juu yao uimamu, kama vile al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa na wengineo. Wa urifa 'idham sha'nihi fi din, Na akajulikana ukubwa na utukufu wa jambo lake katika dini. Watalaqa nnasu kalamahum khalafan an khalaf, na wakapokea watu maneno yao, yani maneno yao maimamu wale waliokuja kutoka kwa wale ambao wamewatangulia. Duna man rumiya bid'atin, kinyume na wale ambao wametuhumiwa kuwa walikuwa ni wazushi. Ina maana salaf kwa maana au kwa mazingatio ya itikadi na manhaji, anatoka yule ambaye aliishi katika zama hizo za salaf, yule ambaye ametuhumiwa na bid'a. Yeyote aliyetuhumiwa na bid'a si salaf. Au shuhira bilaqabin ghairi murdi, au akajulikana akawa maarufu kwa kupitia jina ambalo haliridhishi, mithlu al-khawarij warafi warawafid, mfano makhawarij na mashia marafidha, walqadaria na makadaria, walmurji'a waljahmiya walmu'tazila walkarramia. Kwa hiyo sasa, kwa msingi huu tunaposema as-salaf ni kwa mazingatio mawili. Moja, kwa kuzingatia zama, hapo wanakuwa ni masahaba, matabiina na matabi'i tabiina. Lakini kwa kuzingatia itikadi na manhaji, hapa anaingia kila aliyefuata njia ya masahaba na matabiina na matabi'i tabiina, akakanyaga katika njia yao. Kwa hiyo ukija kujua usalafi lazima uyajue hayo mambo mawili kwanza. Ujue manhaj kwamba ni njia ya wazi inayomfikisha mtu katika lengo, alafu ujue na salaf. Sasa ukiunganisha maana ya almanhaj na as-salaf, ukiunganisha hili neno, ndipo unaupata usalafi. Almanhaju salaf, njia ya wema waliotangulia, njia yao hii ndiyo usalafi wenyewe. Na katika hilo ameelezea al-Allama Salih bin Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, anasema as-salafiyatu hiya, usalafi maana yake as-sairu ala manhaji salaf, ni kupita katika njia ya salaf, min as-sahabati wat-tabi'ina, salafu ambao ni masahaba na matabiina, wal quruni al-mufaddala, na karne tatu bora. Usalafi ni kupita katika njia ya hao masahaba fil aqida, katika itikadi, walfahmi na ufahamu, wasuluki na mapito. Wayajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, na ni wajibu kwa kila muislamu kupita katika hii njia ya as-salaf. Maneno haya yanapatikana katika kitabu Al-Ajwibatu al-Mufida an As'ilati al-Manahiji al-Jadida, ukurasa wa 167 swali la 62. Hiki kitabu ni mwiba, mwiba watu wa bid'a, kimewang'ang'ania hapa watu wa bid'a. Kitabu hiki kimewang'ang'ania kwenye shingo, hawataki hata kukisikia. Kama una uwezo wa kusoma vitabu, kasome kitabu hicho, utaijua manhaj biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huo ndio usalafi. Sasa hapo mmeelewa maana ya usalafi. Kwa hiyo